Ni mikiki mikiki moja kwa moja kutoka hapo ukumbi wa uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, siku ambayo kiukweli mchujo wa ligi ya volleyball upande wa kina dada umeanza rasmi hapa, ikiwa kwamba mechi ambayo imekuwa ikiendelea ni wana magereza ambao waliwahi kuwa mabingwa hapa nyumbani mara si moja, wakikipiga dhidi ya Kenya Pipeline, mechi ambayo imekuwa ikiendelea tangu mwanzo na inaingia tena wakati wanatoka katika mapumziko. Lakini haraka upesi nataka niseme na Jane Washu amekuwa moja kati ya mihimili mikubwa katika timu ya Malkia Strikers ambayo imekuwa ikitesa hapa nyumbani na hata katika anga ya mataifa na hata kwenda katika mashindano ya ulimwengu. Jane Washu pia amekuwa akikipiga katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Mwanzo, karibu sana kwa Mikiki Mikiki.
Nashukuru sana.
Na umekuwa kule ng'ambo, mara hii bado uko kule ama inakuwaje?
Bado niko kule na si hata sioni nikirudi hivi karibuni.
Timu inaitwaje?
Timu sasa niko Cascade, nilikuwa Nsoyan, timu inaitwa Asu, inakaribia kwa jina yangu. But sasa niko timu inaitwa Cascade. Yeah.
Nchi gani?
Ya Ushelisheli.
Kule Ushelisheli. Alafu kule unaonaje maisha ya volleyball ya kule na ya Kenya, tofauti iko wapi?
Nikicompare bado Kenya tuko juu, but ile side style yao ya kutrain, alafu facilities, kwa facilities wako sawa na mpangilio wa game, like let's say kuna game match wanaanza kupanga mapema. Hiyo tu I think the difference.
Lakini Kenya unasema tuko juu.
But Kenya bado tuko juu.
Na
Mkenya ni Mkenya hadi ni venye tu wale Waarabu ama hawa wazungu tulemea na height, but bado Kenya tuko sawa.
kwa sasa mko mapumziko?
Kwa saa hii tulikuwa tunapumzika kidogo juu ya Christmas. Training tuna resume next week juu tuna competition club championship yetu ni ya next month. Hiyo ukiqualify sasa tunakutana sana timu za Kenya, za Afrika, hivyo club sasa ikuwe club championship. Ile sasa ni Indian Ocean Cup. Yeah.
Naangalia mnakwenda kucheza huko ng'ambo, ukiangalia pia Chumba amekwenda juzi tu. Hii inaonyesha nini katika volleyball ya kina dada?
Kwa saa hii juu at least naona ni watu saa hii ni watu kama 5 wenye wanacheza nje. Hii inaonyesha ni kama Kenya tumeimprove this time sana. Juu hata ukiona performance za latest zenye zimeisha, Kenya this time tuko juu. Na bado tunatarajia wachezaji wengi waende wacheze kule ng'ambo. Juu chances ziko, maybe na depend na club huko kama una get hiyo chance ya kwenda ku nini, but kitu naweza urge ni coaches ama team managers, wacha mtu akipata nafasi huko nje aende. The more tunaenda, the more tunakam na fruits za another style. At least Kenya tu boost pale juu.
Na hapo unaonaje tuko kwenye playoffs?
Sijakuwa na timu kwa muda mrefu na sijakuwa nikiona tournaments mob, so sikuwa na as in, sitarajii venye wanacheza saa hii haingii venye inafaa, but at least bado watu wanakaza.
Na Malkia unaisemaje katika huu msimu umepita, imekufurahisha?
Malkia kwa saa hii imenifurahisha sana cause every time kuna players, whether one ako unwell, bado kuna, as in wale wako nje na wenye wamewachwa home, bado unaweza tengeneza Malkia ingine. Yeah.
Kila laheri kabisa.
Nashukuru sana.
Huyu amekuwa ni Jane Washu.